إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia fudhulul kalami, maneno ya kipuuzi, maneno ambayo kwamba hayana faida kwa huyu mwanadamu katika dunia hii na kesho akhira. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, min a'zami ma yubtala bihi almu'minu, miongoni mwa mambo makubwa ambayo kwamba amepewa mtihani kwayo huyu mwanadamu, fudhulul kalami, ni mtihani wa kuzungumza maneno ambayo kwamba hayana faida. Wa huwa allahu alladhi la faidata fihi, nayo ni maneno ya kipuuzi ambayo kwamba hayana faida ndani yake. Wala yanfa'u sahibahu fi dunya wal akhirati, na wala hayana manufaa kwa yule mwenye kuyazungumza maneno hayo katika hii dunia na kesho akhira. Wal abdu muhasabun ala ma yantiqu bihi lisanuhu, na mwanadamu anafanyiwa hisabu juu ya yale ambayo kwamba yanayozungumzwa kupitia ulimi wake ambao anaoumiliki. Qala jalla wa ala fi kitabih, Allah amesema katika kitabu chake, inna rusulana yaktubuna ma tamkurun, hakika Tuna wajumbe wetu, hakika tuna malaika wetu ambao kwamba wanaandika kila ambacho kwamba kinazungumzwa na yule mwanadamu, kiwe ni cha kiupuuzi, kiwe ni cha uongo, kiwe ni chochote ambacho kwamba mwanadamu anakizungumza. Allah anasema yuko na malaika wake. Malaika wake hao amewaweka kwa sisi viumbe vyake, wanaandika kila neno ambalo tunalolizungumza, kila kejeli ambayo tunayoizungumza, kila maneno ya upuuzi ambayo tunayoyazungumza, malaika hawa wanakwenda kuandika. Hii ni Suratu Yunus aya nambari 21. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, wanadhani wanadamu hakika yetu sisi, yani Allah jalla fi ula, hatusikii siri zao wanapozizungumza na hatusikii minong'ono yao pindi wanaponong'onezana. Huyu ni Allah jalla fi ula, anasema hawa wanadamu wanadhani wanapozungumza maneno yao ya siri au wanapokuwa wananong'onezana yale maneno ambayo huwezi kuyasikia mpaka mtu aweke labda sikio karibu kwa yule mwenye kunong'onezwa maneno yale. Hivi wanadhani wanadamu hawa hatuyasikii maneno hayo? Bala, kwa nini? Warusuluna ladaihim yaktubun, na wakati tuna wajumbe wetu na wakati tuna malaika wetu kwa wanadamu hao wanaandika kila kitu ambacho kwamba wanachokizungumza. Kaangalie Suratu Zukhruf aya nambari ya 80. Fama yafuhu al-abdu illa muhasabun alayhi, hakuna ambalo atalizungumza mwanadamu isipokuwa lile analolizungumza mwanadamu huyo anafanyiwa hisabu nalo juu yake. Walidha, na kwa ajili hiyo, amara nabiyu sallallahu alayhi wasallama, ametoa amri Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, biqauli lkhairi au bisamti, mwanadamu awe na sifa ya kuzungumza maneno ya kheri, na kama hana maneno ya kheri ni bora mwanadamu huyo aweze kunyamaza. Kwa nini? Anapokwenda kunyamaza kama hana maneno ya kheri, kuna mlinda na kumuhifadhi yeye na kumuepusha yeye kuepukana na maneno mabaya. Lau engeyazungumza basi engekwenda kuhukumiwa nayo siku ya Kiyama na Allah jalla fi'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye atakuwa ana sifa ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, falyakul khaira, na ayaseme maneno ambayo ni ya kheri, au liyasmut, au anyamaze kama hana maneno ya kheri ya kuyazungumza. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6138, Muslim kaipokea kwa nambari 47. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii katika kitabu chake Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 75. Waman taammala hadha alhaditha, na yoyote ambaye ataweza kuizingatia hadithi hii, alima khuturata fuduli lkalami wa laghwa alhadithi, Atakwenda kujua uhatari na hasara ya kuzungumza maneno ya kipuuzi na yale maneno ambayo kwamba hayana faida kwake mwanadamu. Wa anna lisana, na hakika ya ulimi wa huyu mwanadamu, imma an yantika bikhairin, imma utamke maneno ambayo ni ya kheri, wa imma an yuhbasa anil kalami sharri, imma ulimi huu uweze kudhibitiwa na kuzuiwa usiweze kuzungumza yale maneno ambayo kwamba ni ya shari. Wayuwaddihu dhalika hadithu Muadh radhiyallahu anhu, na inaweka wazi juu ya jambo hilo hadithi ambayo ni ya Muadh, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, akhadha bilisanihi, siku moja aliweza kuushika huu ulimi wake, waqala, na akamwambia Muadh, kuffa alaika hadha, ewe Muadh, dhibiti na uzuie kiungo chako hiki. Wa ashara ila lisanihi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaishiria au kutoa ishara katika ulimi wake. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, ameutoa ulimi wake na akiwa ameushika anamwambia Muadh, kuffa alaika hadha, zuia kiungo chako hiki. Wa ashara ila lisanihi, na Mtume akatoa ishara katika ule ulimi wake. Maana yake Mtume alikuwa amekishika kiungo chake cha ulimi. Qala ya nabiy Allah, Muadhi akasema, ewe Mtume wa Allah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bihi, na hakika yetu sisi tutakwenda kuhukumiwa kwa kupitia yale maneno ambayo tunayoyazungumza, ewe Mtume wa Allah. Qala, Mtume akasema, thakilatka ummuka ya Muadh, umkose mamako ewe Muadh. Sio kwamba anamuombea maangamivu. Haya ni maneno ambayo Waarabu wanapoyasema huwa anakuweka tayari ujumbe unaokuja baada ya maneno haya ni ujumbe mzito. Anamwambia umkose mama yako ewe Muadh. Wa hal yakubu nnasa fi nnari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim, na je, watu hawatotiwa motoni kupitia nyuso zao hizi isipokuwa ni kwa yale ambayo kwamba walioyachuma kwa kupitia ndimi zao. Watu kuingia kwenye moto wa Jahannam, Mtume anamfahamisha Muadh ya kwamba wataingizwa ndani ya moto wa Jahannam kwa kupitia yale ambayo yanayotoka katika ndimi zao. Hadithi hii imepokewa na Ibn Majah, utaipata kwa nambari 3973. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 5136. Wa kalamu al-insan, na maneno ya huyu mwanadamu, imma an yakuna khairan, imma yawe ni maneno ya kheri, ka qiraati al-Qur'ani, kama mfano wa kuisoma Qur'an. Wakati ule umekaa unaisoma Qur'an, kumbuka wakati ule ulimi wako unatamka maneno ya kheri ambayo ni maneno ya Allah jalla fi'ula. Wasairi anwa'i dhikri, ama vile vile aina nyingine ya kumtaja Allah jalla fi'ula. Unapokaa Na kumkumbuka Allah na kumtaja Allah. Wakati ule kumbuka, unatamka maneno ya kheri kutoka kwenye ulimi wako. Wanushi limuslimin, vile vile unapokaa na kumnasihi Muislamu mwenzako ameyafanya mambo ambayo siyo ya kheri, ukaweza kumkalisha chini na kumpa muongozo kwa yale anayoyafanya siyo sahihi, kwa kutumia hikma na kwa kutumia busara na mawaidha yaliyokuwa mazuri, yale ni maneno ya kheri ambayo unayazungumza kwenye ulimi. Wal amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, na vile vile katika maneno ya kheri ni pale unapoamua kuwaamrisha watu mambo ambayo ni ya kheri wayafanye, na kuwakataza watu mambo ambayo ni ya shari wayaache. Wa da'wati ila alkhairi, na kuwalingania watu katika mambo ya kheri. Wa nahwi dhalika, na mfano wa maneno hayo. Wa hadha ma'murun bihi, na jambo hili kila Muislamu ameamrishwa alifanye. Wayujaru alaihi almutakallimu, na anakwenda kulipwa yule ambaye anayazungumza maneno ya kheri. Wakati ule umekaa unayazungumza maneno ya kheri, fahamu daftari lako la mema yanaandikwa yale mambo yako ya kheri. Wa imma an yakuna sharra, imma yale maneno mwanadamu anayoyazungumza wakati mwingine yanakuwa ni maneno ya shari, ni maneno maovu, ni maneno mabaya, kalkadhibi, kama mfano mwanadamu anapozungumza uongo, walghibati, na kusengenya, wanamimati, na umbea au usabasi, walbuhtani, na kumsingizia ndugu yako uongo. Unapokaa ndugu yangu katika imani, ukawa unamsengenya ndugu yako Muislamu, unapokaa ndugu yangu Muislamu ikawa unasambaza umbea na ufitinishaji na usabasi, unapokaa ndugu yangu, kawaida yako ni kuwasingizia na kuwazulia watu uongo, fahamu hayo ni katika maneno na mazungumzo ya shari, na daftari lako wakati huo linaandikwa yale maovu unayoyazungumza. Wa nahwi dhalik, na mfano wa mengine maneno mabaya kama hayo. Wa hadha manhiyun, na hili jambo limekatazwa. Wa yuakhadhu almutakallimu bihi, na linachukuliwa lile neno analolizungumza wakati ule. Lolote ambalo unalolizungumza ndugu yangu haliachwi, linakuwa kwenye daftari lako. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna jambo lolote, hakuna neno lolote mwanadamu atakwenda kulizungumza isipokuwa afahamu wakati analizungumza hilo neno yupo na malaika wawili ambao mmoja anaandika ya kheri yake na wa pili anaandika yale ya shari yake wakati anayazungumza. Hii ni Suratu Qaf aya nambari 18. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, wa inna alaykum lahafidhin, na hakika juu yenu enyi wanadamu kuna malaika ambao wanawalinda, kuna malaika ambao wanawatunza, kuna malaika ambao wanawaangalia. Kiraman katibin, malaika ambao wana cheo na heshima kubwa mbele ya Allah, wanaandika kila ambacho mnachokifanya na kuzungumza. Ya'lamuna ma tafa'alun, wanajua kila ambacho kwamba mnachokifanya. Kila ambacho unachokifanya yupo malaika Anakinukuu kwenye daftari lako, na siku ya Kiyama Allah atakwenda kukuonyesha yale ya kheri yako na yale ya shari yako, hata ikiwa ni madogo ni machache kiasi gani, Allah atakwenda kukuonyesha yaumul qiyama. Kaangalia Suratul Infitar kuanzia aya nambari 10 mpaka aya nambari 12. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, wa imma an yakuna fudulan min laghwi alhadithi, imma yale maneno ambayo anayoyazungumza mwanadamu yatakuwa ni miongoni mwa maneno ya kipuuzi, maneno ambayo kwamba hayana faida kwake yeye, sio hapa duniani wala kesho akhera. Wa huwa kathirun fi nnas, na jambo hili lipo kwa watu wengi, watu kukaa na kuzungumza maneno ya kipuuzi, maneno ambayo hayana faida kwa wao. Fasamtu anhu khairun min alkalami bihi, mwanadamu kunyamaza kwake ni bora na ni kheri kuliko yale maneno ambayo atakwenda kuyazungumza ambayo siyo ya kheri, ambayo ni ya shari. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu, wa amma fudhulul kalami, na ama yale maneno ya kipuuzi, na ama yale maneno ambayo hayana faida kwa huyu mwanadamu, fa innaha taftahu lilabdi abwaban min ash-sharri, hakika maneno yale yanafungua milango ya shari kwa huyu mwanadamu. Kulluha madakhilu lishaitan, kulluha madakhilu lishaitan, maneno yote hayo ndiyo milango anayoitumia sheitani kumuingia huyu mwanadamu, ili mwanadamu yule ayafanye yale anayoyataka sheitani. Fa imsaku fudhuli lkalami, mimi na wewe tunapokwenda kuamua kudhibiti na kuzuia tusizungumze maneno ambayo hayana faida, tukajizuia tusizungumze maneno ambayo ni ya kipuuzi, yasuddu anhu tilka alabwaba kulliha, moja kwa moja inakwenda kufunga ile milango yote ya shari ambayo anayoitumia sheitani dhidi yetu. Wa kam min harbin jarratha kalimatun wahidatun, kwani ni vita vingapi ambavyo vimetokea kwetu sisi wanadamu ni kwa sababu ya neno moja tu mwanadamu amekwenda kulizungumza. Leo katika mitaa yetu, leo katika majumba yetu, yawezekana mmoja wetu akazungumza neno ambalo analihisi ni dogo, lakini neno lile likasababisha balaa, likasababisha vurugu baina ya ndugu au baina ya mume na mke wake au baina ya marafiki. Neno ambalo aliliona yeye ni dogo peke yake, lakini alipokwenda kulizungumza limesababisha vita ambavyo sio vya kawaida. Wa aktharul maasi, Na maasi mengi ambayo leo yanatokea na kuyafanya wanadamu, innama tawallatuha min fuduli lkalami wanadhari, hakika si vinginevyo maasi yale yanatokea ni kwa sababu ya watu kuzungumza maneno ya kipuuzi, maneno ambayo hayana faida, na mwanadamu kwenda kuangalia mambo ambayo hayana faida kwake, bali yana hasara kwake mwanadamu huyo. Wahuma awsa'u madakhili shaitani, na njia mbili hizo ndiyo milango mikubwa na uwanja mpana ambao anautumia sheitani kuwavamia na kuwatawala hawa wanadamu, maneno ambayo ni ya kipuuzi na kwenda kuangalia mambo ambayo hayana faida kwake huyu mwanadamu. Hii ndiyo milango mikubwa sheitani anaitumia kwetu sisi. Wakana salafu yuhadhiruna min fuduli nadhari, na walikuwa watu wema waliotutangulia wakitahadharisha na wakitoa onyo na kuwakanya watu wasiwe na sifa ya kuangalia vitu ambavyo havina faida kwao wao. Kama yuhadhiruna min fuduli lkalami, kama walivyokuwa wakitoa tahadhari watu wasizungumze maneno ambayo ni ya kipuuzi, maneno ambayo hayana faida. Lakini mambo haya mawili ambayo ndiyo milango ya sheitani, ndiyo wanadamu tumebobea na kuzama ndani yake. Leo ukiangalia pale maskani, pale bezi ambapo kijana anakaa, yote mambo mawili haya yanapatikana. Jambo la kwanza ni kuangalia yale ambayo hayana faida kwake yeye, bali ni hasara. Kila chafu na kila baya linalopita mbele yake anakwenda kuliangalia ambalo halina faida. Na pale pale ikiwa amekaa, yule ana stori yake ya uongo, yule mwingine ana stori yake ya kusengenya, yule ana stori yake ya ufitinishaji, yule ana stori yake ya kumsingizia fulani uongo, yule anaamua kumdharaulisha fulani, wakiwa wamekaa maskani. Na sio maskani, bali hata kwenye majumba yetu ambayo tupo ndani yake. Mtu anaweza kukaa na mkewe akamsengenya mtu fulani, akamsingizia mtu fulani, akamuongelea vibaya mtu fulani, maneno ambayo ni ya kipuuzi, sheitani ambayo ndiyo milango anaitumia kumfikia huyu mwanadamu. Wakanu yakulun, na walikuwa watu wema wakisema, ma shay'un ahwaju ila tuli sijni min lisani, hakuna kitu ambacho kina haja zaidi ya kwenda kuwekwa jela na kuhifadhiwa kisiweze kuzungumza wala kufanya lolote kama kiungo kinachoitwa ulimi. Lau mwanadamu ukiweza kuulinda ulimi wako, lau mwanadamu ukiweza kuutunza na kuuhifadhi na kuukanya ulimi wako, utaepukana na mambo mengi ya shari. Lakini leo tunashindwa kudhibiti kiungo kidogo tu shekhe, ambao ni ulimi. Allah amekihifadhi ndani ya mdomo akakificha kwa hatari yake na balaa yake. Lakini leo mwanadamu hakuna hata siku moja akakaa akauzingatia ulimi aliopewa na Allah, ya kwamba huu ulimi nikiutumia vyema una kheri yake, na nikiutumia vibaya una madhara na shari kubwa amama Allah. Kaangalie kitabu kinachoitwa Badai'ul Fawaid libni al-Qayyim, ukurasa 273, haya maneno utayapata. Wa mimma intashara baina an-nasi min fuduli al-kalami al-muharrami, na miongoni mwa mambo ambayo yaliyoenea na kusambaa baina ya hawa wanadamu ni kutokamana na yale maneno ya kipuuzi ambayo ni ya haramu.
Miongoni mwa maneno hayo ya kipuuzi, alkadhibu, ni ule uongo, liidhahaki aljulasai, lengo ni nini? Kuwachekesha wale ambao waliokaa. Miongoni mwa maneno ya kipuuzi ambayo yaliyoharamishwa amama Allah ni watu kwenda kuzungumza uongo wakiwa wamekaa maskani, wanafurahishana, wanachekeshana, yani mtu anauzungumza ule uongo ili mradi watu wacheke tu pale maskani. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam yaqul, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wailun, ni hasara iliyoje, ole wake mtu gani? Lilladhi yuhadithu bilhadithi, kwa yule ambaye atakuwa amekaa anazungumza mazungumzo fulani, liyudhika bihi alqauma, akawa lengo lake ni awachekeshe wale watu waliokaa, fayakdhibu, na ili watu wacheke, anakwenda kuzungumza uongo katika kikao kile. Tunayo hatuna sisi hapa? Tumekaa wawili watatu, kila mmoja anatunga uongo wake ili mradi watu wacheke tu pale maskani. Ni hasara kubwa na ole wake yule ambaye ana sifa ya kama hali hii. Wailun lahu wa wailun lahu, ni hasara juu yake, ni hasara juu yake. Kwa hiyo haifai ndugu yangu katika imani, mimi na wewe kukaa sehemu lengo ni kusikiliza uongo ili tuweze kucheka. Na hii inaingia kwenda sehemu ambayo mwanadamu analipia, lengo lake aingie ndani ya holi, ndani ya sehemu ambayo ndani kuna wachekeshaji wanazungumza ya kweli na uongo, ili mradi watu wakae wacheke. Wanakwambia wacha nikacheke ili ninenepe. Maana yake ukikaa saa zote una mawazo utakonda. Kwa hiyo wewe unakwenda kusikiliza ujinga, unakwenda kusikiliza maneno ya kipuuzi, ili mradi eti moyo wako uwe safi, moyo wako uondoke kwenye mawazo. Fahamu ya kwamba kikao hicho sio sahihi, ndugu yangu. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 2315. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2944. Wa min fuduli lkalami, na miongoni mwa maneno ya kipuuzi, maneno ambayo hayana faida kwa mwanadamu, tanaqulu la akhbari, ni pale anapoamua kuhamisha habari ambazo anazozisikia, wayuhaditha bikulli ma yunqalu ilaihi, na kuhadithia kila kitu ambacho kinachonukuliwa kwake yeye. Miongoni mwa maneno ambayo ni ya kipuuzi ni pale unapokaa ukaanza kuhamisha habari, maneno ya kutoka kwa huyu ukapeleka kwa yule, ukatoa kwa yule ukapeleka kwa mwingine, bila ya maneno yale kujua hatari na faida na hasara yake. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, kafa bilmar'i kadhiba, imetosha kwa mtu kuuzungumza uongo. An yuhaditha bikulli ma sami'a, ni kwenda kuzungumza kila ambacho anachokisikia. Imetosha kwa huyu mwanadamu kuzungumza uongo, kwenda kuzungumzia kila kitu anachokisikia. Leo kazini amesikia maneno fulani kayaleta mtaani. Leo maskani kasikia maneno fulani anayaleta nyumbani. Leo mtaani kasikia maneno fulani anayazungumza na fulani. Imetosha kuwa huu ni uongo. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim.
Utaipata kwa nambari 5. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4482. Fa'ala kulli mu'minin, ni juu ya kila mu'min, yu'minu billahi wal yawmil akhir, ambaye ana sifa ya kumwamini Allah na kuamini ya kwamba kuna siku ya malipo, siku ambayo ni ya mwisho. Ayajtaniba fudula alkalami, ajiepushe na maneno ya kipuuzi ambayo hayana faida. Wa an yusakhira lisanahu fi dhikri llahi jalla wa ala, na autumie ulimi wake na aushughulishe ulimi wake katika kumtaja Allah jalla fi ula wama wala, na yale ambayo mengine ya kheri. Mwanadamu unatakiwa uwe na sifa hiyo, kila ukikaa ulimi wako uzungumze maneno ambayo ni ya kheri. Kwa sababu gani? Yale maneno ya kheri huenda ndani yake kukawa na neno moja tu mbele ya Allah likakuinua daraja ambayo ni kubwa zaidi. Na ujiepushe na maneno ambayo ni ya shari, huenda katika yale maneno ya shari unayoyazungumza ndani yake kukawa na neno moja tu, Allah akakusweka ndani ya shimo la chini katika moto wa Jahannam. Wa ayajtaniba lahwa alhadithi walkalama fi nnas, mwanadamu anatakiwa ajiepushe na mazungumzo ya kipuuzi na kujiepusha na maneno na watu. Kuna watu leo hawaishi, lazima siku hiyo kuna maneno awe ameyapata kayasambaza. Wako watu wa aina hiyo, yaani mitaani wanaishi kwa kusambaza maneno, kwa kusambaza umbea. Ndugu zangu, hii ni hatari mbele ya Allah jalla fi ula. Umemtembelea jirani yako ukaona kasoro ya nyumba yake, ukaona kasoro ya maisha yake, kama ni aibu na kama ni udhaifu wa jirani yako, ubane katika moyo wako, usiusambaze kwenda kuuzungumza ima kwa marafiki zako au kwa jamaa zako. Hii ina hatari amama Allah. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na masahaba zake, akapita baina ya makaburi mawili. Watu wawili kwa ufupi wamezikwa. Mtume akapita kwenye yale makaburi, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama mahala pale, akawaambia masahaba zake, innahuma la yu'adhabani, mnayaona haya makaburi mawili, wale ambao wako ndani ya makaburi haya kwa sasa wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabiri, na wala hawaadhibiwi kwa mambo makubwa. Mtume akasema, amma ahaduhuma, ama mmoja katika hao wawili, kana la yastatiru min baulihi, wa fi riwaya kana la yastabri'u min baulihi, alikuwa hajisafishi vyema na achungi vyema mkojo wake. Yeye ni mtu ambaye akihisi mkojo mahala popote anakojoa na wala hachungi yale matone ya ule mkojo pindi yanapokuwa yanadondoka. Na hawa watu tunao, Sheikh, hawa watu tunao, na kuna wengine hasa wanaingia vyooni, kwa jinsi mtu anavyokojoa unajua wazi huyu anakojoa hali ya kuwa amesimama. Kisha baada dhalika anayachukua maji anaosha sehemu yake ya siri, lakini hafahamu ya kwamba akiwa amekojoa hali ya kuwa amesimama, anaporudisha sehemu yake ya siri ndani kuna matone huwa yanaanguka. Kwa sababu gani? Wakati anakojoa hakuwa salama na kuulinda na kuuchunga mkojo wake.
Wakati umeingia chooni, umechuchumaa, unatekeleza haja yako ndogo, baada ya kumaliza, maulamaa wametoa muongozo ya hilo jambo, unatakiwa umshike yule mjomba, na maanisha ile dhakari yako iminye kama mara tatu, unaminya unatoa, unaminya unatoa, unaminya unatoa, ili yale matone mabaki ya mikojo yaliyobaki yaweze kuwa yamekwisha, ndipo uoshe sehemu yako ya siri, kisha toka. Lakini wakati ule ukizama tu, ukikojoa ukikojoa, ukimaliza ukamkukuta ukaosha, wallahi wa billah, ukisimama kuna matone lazima yanakutoka tu. Sasa mtu wa aina hii adhabu ya kwanza anaipata akiwa ndani ya kaburi. Ndiyo maana Mtume anawaambia huyu wa kwanza anaadhibiwa kwa kuto kujihifadhi na kujistiri kwake mkojo wake. Wa ama al-akharu, ama huyu wa pili, kana yamshi bin namimati, sifa yake alikuwa akitembea na usabasi na umbea na ufitinishaji baina ya watu. Leo tunayaona ni maneno madogo haya. Unapoamua kuupeleka umbea kwa jirani yako, jirani yule akampelekea yule, mtaani rafiki yule akampelekea yule, yule akamwambia yule, huu wote ni usabasi. Na riwaya ya hadithi Mtume anasema la yadkhulul jannata namamu, haingii peponi mwenye sifa ya umbea na usabasi. Wa an yajtaniba laghwa alhadith, mwanadamu ajiepushe na maneno ya kipuuzi. Walkalama fi nnas, na yale maneno ambayo yako dhidi ya watu yaache, achana na maneno yao, usiyaingilie. Fa innahu muakhadhun bima yaqul, kwa sababu hayo maneno yanachukuliwa kwa yale anayoyasema. Wama yaktubu, na yale anayoyaandika pia huwa yanachukuliwa. Usione kwamba ni kuongea peke yake ndio unahesabiwa unachukuliwa, hata kama kwa njia ya message ya kawaida, WhatsApp na vitu vinginevyo vya kutumiana ujumbe. Unapoamua kutuma ujumbe fulani kwa mwenzako, lengo ni kumsema mtu fulani, inaingia katika fudhulul kalami, maneno ya kipuuzi ambayo yanaandikwa, ndugu yangu katika imani. Na mbaya zaidi leo ni hii mitandao iliyoingia ya TikTok. Mtu ameona kitu cha kipuuzi, kitu ambacho hakina maana, hakina mpango, anamsambazia mwenzake, na yule anayesambaziwa anamsambazia mwenzake. Kumbuka wewe ndiyo chanzo cha kusambaza ule uchafu na ule ujinga. Unaandikiwa ujinga wako uliosambaza, na wale wote waliosambaza unashare kwao kwa kuwawezesha kuusambaza ujinga kama ule. Ndugu yangu katika imani, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuwe na sifa ya kujiepusha na maneno ya kipuuzi, maneno ambayo ni ya kijinga. Ukiona mahala panazungumzwa maneno ya kipuuzi, ondoka mpaka watu waamue kuyazungumza ya kheri ndio urudi. Lakini wewe ukikaa na ujinga ule unazungumzwa pale, kuna share unasikiliza, kuna share na wewe unaandikiwa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين Wadamir a'daaka a'daa ad-din wansur juyushaka almuslimin. Aqimis salah.